Gitaa kama gitaa, nikipiga hivi sauti yake inakuwa kama haina maana, lakini kuna keys au chords ambazo ni kama vile mtu anayecheza kinanda na vitu vingine. Kwa mimi ninaposhika note ya hapa ni sawa na note zingine ambazo zinashikwa kwenye kinanda, kwenye chombo kingine chochote cha muziki. Kwa hiyo hapa tuna A, kidole cha kwanza kinashika nyuzi ya 4 baa namba 2, kidole cha pili kinashika nyuzi namba 3 baa hiyo ya pili, kidole cha tatu kinashika nyuzi ya pili baa hiyo hiyo ya pili. Na hivyo baada ya kushika utastrum nyuzi zote. Hiyo ni A. B, kidole cha kwanza kinashika nyuzi ya 5 na tunashika nyuzi ya 5, ya 4, ya 3, ya pili, ya kwanza, unazibana kwa pamoja, lakini lengo ni kwa ajili ya kushika uzi namba 5 na uzi namba 1. Lakini pia kidole namba 3 hiki hapa kinashika uzi namba 4 katika baa ya 1, 2, 3, 4. Alafu hiki cha pili cha tatu kinashika uzi namba 3 kwenye baa ya 4, na hiki cha 4 kinashika uzi namba 2 kwenye baa hiyo ya 4. Hii hapa ni B. Asante. C ni hii hapa, ambapo kidole cha kwanza kinashika uzi namba 2 kwenye baa ya kwanza, kidole cha pili kinashika uzi namba au string namba 4 kwenye baa ya pili, alafu kidole cha tatu kinashika string namba 5 kwenye baa ya tatu. Hii hapo. Asante. Alafu tunakuja kwenye kodi au key ya D. Za D ni hii. Kidole cha pili hiki hapa kinashika uzi wa kwanza kwenye baa ya pili, alafu hiki kidole cha kwanza kinashika uzi wa tatu kwenye baa ya pili, hiki kidole cha tatu kinashika uzi wa pili kwenye baa ya tatu. Alafu una strum kuanzia nyuzi ya 4 kushuka chini. Hiyo ni key D. E ni hii hapa, ambapo kidole cha kwanza kinashika uzi wa tatu kwenye baa ya kwanza, alafu kidole cha pili kinashika uzi wa tano kwenye baa ya pili, na kidole cha tatu kinashika uzi wa nne kwenye baa ya pili. Hiyo ni E. F unaweza ukabana hizi nyuzi zote mbili. Kidole cha kwanza kinabana nyuzi mbili hapa ambayo ni hii. Kidole cha pili kinabana uzi wa tatu kwenye baa ya pili. Kidole cha tatu kinabana uzi wa nne wa tano kwenye baa ya tatu, na kidole cha nne kinabana uzi namba 4 kwenye baa ya tatu. Kwa hiyo hapo unapiga. Hiyo ni F. G tunakuja hapa. G yenyewe kidole hiki namba 2 kinabana uzi namba 6 kwenye baa ya tatu, alafu kidole namba 1 kinabana uzi wa tano kwenye baa namba 2, alafu hiki kidole kidogo kabisa, kidole cha tatu kinagusa uzi namba 1 kwenye baa namba 3 hapo. Kwenye gitaa tuna A, B, C, D, E, F na G kama ambavyo nimekwisha kuelekeza. Ubarikiwe, endelea kutufuatilia katika chaneli yetu tunapokuwa tukiendelea kuonesha namna ya kucheza gitaa kwa ufanisi.